Hamna mtu anayekuja kwako na ukakaa naye kwa muda alafu eti mkaachana ukiwa vile vile, hayupo. Whether ni mtu unayemtazama juu au ni mtu ambaye anakuja chini akikufuata wewe, kwa maana ya seniors na juniors. Hata juniors wanaokufuata kuna kitu wanafanya na wewe. Mbegu za kuzaa akina Habel na akina Kaini zilikuwa tayari ndani ya Adamu, lakini you understand, hamna unachoweza ukafanya ukazaa ukiwa peke yako. So Eva alikuja akaleta faida nyingi tu kwa Adamu, ikiweko faida ya uzao, correct? Eva huyo huyo ndo ambaye alitengeneza mazingira ya anguko la Adamu. So people are both a blessing and a curse. They can be both. Remember, mtu anayekuinfluence anakuinfluence kuelekea wapi? Anaweza kuwa ni rafiki, where are you guys going? Anaweza kuwa ni mpenzi. Kuna watu hali zao za kiroho zimekuwa mbaya baada ya kuingia kwenye mahusiano kuliko zilivyokuwa kabla. Maanake Samsoni ananyolewa nywele kidogo kidogo, muda sio mrefu atatolewa macho. Influence. Mtu anayekuinfluence anakupeleka wapi? It's very important. Kama unakuwa bora, unakuwa bora kwa sababu kuna mtu anakushawishi kuelekea ubora. Kama unakuwa duni, kuna uwezekano ni kwa sababu kuna ushawishi fulani umeanza kukuelekeza kwenye uduni, and sometimes ni bila wewe kujua. Ndo maana ni vizuri sana kuanza kufanya tathmini ya mahusiano yako, uangalie nani anakuinfluence kwenye eneo gani na mnaelekea wapi.